Katika kaunti jirani ya Kiambu ni kwamba maafisa wa polisi mjini Thika katika kaunti hiyo wamenasa mafuta bandia ya thamani isiyojulikana kutoka kwa nyumba moja ya kukodi katika kijiji cha Kangoki. Mafuta hayo yalikuwa yamepakiwa kwenye mitungi iliyokuwa na nembo za kampuni mbili maarufu za mafuta ili kuuzwa.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Kiambu, Parmenas Muchangi, alisema walichukua hatua hiyo baada ya kupokea habari za kijasusi kutoka kwa wakazi kwamba magari kadhaa yamekuwa yakiingia na kuondoka kwenye nyumba hiyo katika hali isiyoeleweka.
Ofisa yetu wakatembea pale, alafu wakati walifika wakaenda wakakuta kwamba iko kiwanda imewekwa hapo ambaye inatengeneza oil. Wakati waliangalia wakakuta sio ile oil halali.
Mmiliki wa nyumba hiyo alitoweka kupitia mlango wa nyuma na sasa polisi wanamsaka. Walipopekua nyumba hiyo walipata mapipa yaliyo na mafuta mabovu.
Mkiangalia hapo tuko na oil ya company ya Total, tuko na oil ya company ya Shell, na mkiangalia yote ni ile counterfeit. Ukiangalia hizo sticker zote unaona zote ni fake. Na pia ukiangalia makatoni wana repackage. Yote ni fake.
Inadaiwa mshukiwa huyo alikuwa akinunua mafuta yaliyotumika na baadaye kuyachanganya na kemikali ambayo inatenganisha masazo na mafuta hayo, hali ambayo inahujumu uchumi, kwani wanunuzi hununua bidhaa hiyo na kupata hasara. Polisi wameimarisha msako dhidi ya mshukiwa huyo na kuhakikisha hatua za kisheria zachukuliwa dhidi yake.
Tunaendelea na uchunguzi, tumemjua na tutamkamata. Na pia kulingana na ile information tuko naye, hii kiwanda sio moja, iko ingine na yote tutakamata.